It's true the world is facing a crisis,
Na ni kweli kwamba ulimwengu unakabiliana na changamoto
and the world economy is being affected.
na uchumi ulimwenguni wengi umeathirika,
But always remember that God's people have done good during times of crisis.
lakini siku zote kumbuka, mara nyingi watu wa Mungu wamefanya mambo yaliyo mema sana katika siku za majanga, na wakati fulani mambo yanapokuwa ni marahisi sana, tunakuwa hatufanyi vizuri sana,
Sometimes when everything is easy, we don't do so good. So actually, a crisis time is good.
lakini wakati yanapokuwa na majanga ndipo nyakati nzuri za watu wa Mungu kufanya mambo mema.
And I look at Archbishop Sylvester here.
Namwangalia Askofu Mkuu Sylvester
Who knows what ideas God will give him in this time of crisis?
ambaye anajua kile ambacho Mungu atampa katika nyakati kama hizi za majanga.
And I know in America, for example, the great financial crisis of 1929,
Na mimi nafahamu kwa Amerika, na kama ile janga kubwa la kifedha la miaka ile 1929,
great things happen among believers.
na nyakati hizo ndizo ambazo mambo makubwa yalifanyika kupitia waumini.
So I'm not so concerned about that.
Na mimi hiyo sio kitu kinachonisumbua sana.
And when it comes to COVID and other diseases,
Ilipotokea masuala ya COVID na magonjwa mengine,
you know, when the Spanish fever swept the world in 1919,
unajua ile homa ya Kispanish ilipogusa ulimwengu miaka ile 1988, hasa katika nchi yangu
in my home country, there was a large Bible school,
kulikuwa na chuo kikuu cha Biblia,
and some students were dying, some students died,
na kulikuwa na wanafunzi waliokuwa wanafariki
and some were sick.
na wengine walikuwa wanaumwa.
And the leader of the school at the time, they were thinking of closing down, but God gave them a revelation of the Holy Communion
Lakini yule kiongozi wa kile chuo alifikiria kutaka kufunga chuo, lakini Mungu akampa ufunuo juu ya ile meza ya Bwana na kile ambacho Bwana anaweza kufanya.
and what Jesus has done. And after that, no other student ever was affected.
Na kuanzia wakati huo hakukuwa tena na mwanafunzi alikuwa anaumwa.
So I think what we need in this time of crisis is a fresh insight
Kwa hiyo tunachohitaji katika nyakati hizi za changamoto ni ufahamu mpya
what Jesus Christ has done.
kile ambacho Yesu anaweza kufanya.
And so crisis times
Nyakati za changamoto zinaweza kuwa nyakati nzuri zenye fursa.
can be very good times. Amen.
Amen.
I've written a book, by the way,
Na pia kwa taarifa yako nimeandika kitabu
called Great Wealth Transfer.
ambacho kinasema utajiri mkubwa unaohamishwa,
And the greatest wealth in the world is people.
na utajiri mkubwa katika ulimwengu ni watu.
People are worth more than gold or diamonds.
Watu wana thamani kubwa kuliko dhahabu na almasi.
So wealth transfer is transfer of people from darkness to light.
Kwa hiyo kuhamisha utajiri ni kuhamisha watu kutoka katika giza kuwaleta katika nuru.
But the second wealth
Na aina ya pili ya utajiri
is also finances.
ni masuala ya kifedha.
And there's a prophecy, I don't have time to describe it,
Na kuna unabii, lakini singetaka kuelezea sasa hivi,
from 2,500 years ago.
kuanzia miaka 2000,
2,500 years ago.
ni kama miaka 2500 iliyopita
About a great transfer of wealth.
juu ya kuhamishwa kwa utajiri.
So this is Africa's time.
Lakini hii ni nyakati za Afrika sasa.
Injili ambayo amekuwa akihubiri kila mahali na kila mwaka amekuwa akitabiri juu ya mambo yanayohusiana na nchi au ulimwengu, lakini anachokisikia hivi sasa Afrika kuna mlipuko unaokwenda kutokea ambao utakuwa ni mtambuka kiroho, kijamii, kiuchumi. Pamoja na kwamba kuna matishio ya vita, tabia nchi, ukame na mambo ambayo tumeyapitia na hata Tanzania tunayapitia hivi sasa. Hivi ni viashiria, amesema, vya fursa. Kuwepo kwake hapa hizi siku tatu ambazo tutakuwa tunafanya maombi kuanzia leo, kesho Jumamosi, tutakiisha Jumapili. Si swala la kuombea watu binafsi na matatizo binafsi, lakini ni kuombea jamii katika ujumla wake kama taifa. Na mimi nimeunganishwa na yeye kwa wakati huu. Leo ni mwezi wa 12, ndio mwezi wa kumaliza mwaka 2022. Kuwepo kwake hapa kwa hizi siku tatu, atakayofunuliwa kuyasema Na maombezi tutakayofanya kwa pamoja, sitashangaa kwamba hata mwanzoni mwa mwaka yakatokea mabadiliko ambayo hayakutarajiwa na ambayo watu watajua kwamba mabadiliko haya lazima itakuwa ni Mungu